Ambavyo tunatakiwa sisi kama watu wazima au kama role model ambao tayari tuna experience ya vitu tofauti tofauti kurudi katika huku grassroots, kuanzia ngazi ya familia, lakini pia katika mashule watoto au na wanafunzi vyuo vikuu, kuweza kuwapa ile misingi na ile motisha hasa na ile mifano hai ya saa zile safari za maisha ambazo wanatakiwa watu wazijue katika misingi yao ya maisha mpaka kuweza kufikia ndoto zao, kwa sababu tunajua kwamba miongoni mwa vitu muhimu ambavyo mtu anakuwa ana capture na vikakaa katika akili yake ni ile mifano ya vitendo. Yaani wewe chochote kile unachofahamishwa hata nyumbani, zile experience unazoona wazazi, zile experience unazoona dada zako, labda kama umechumbukia katika familia ya watu wasomi, wao utatamani kuwa na mimi kama dada yangu, dada yangu fulani daktari, dada yangu fulani hivi hivi. Kwa hiyo na wewe unajitahidi, unakuwa katika makuzi na malezi yale yale. Kwa hiyo tujitahidini sana ili kuweza kuhakikisha kwamba hii mifumo ambayo tunaizungumzia leo kuna changamoto moja mbili tatu, lakini hawa participant, hawa washiriki, hawa ambao wataitumia hii mifumo tunawatengeneza kutoka grassroots kuhakikisha kwamba huku mbele ambako tunakutaka tayari mwanamke tumemtengeneza kuanzia mtoto mpaka akifika huku mbele tayari ana uthubutu. Na uthubutu wenyewe tunaona kwamba kuna wanawake mtu anazungumza public lakini watu hata tunakuwa hatuko interested kumsikiliza, lakini ukiangalia toka huku chini tayari yule mtu alikuwa hana uthubutu. Na wakati mwingine utaangalia mtu ambaye ana uthubutu ule wa kuweza kukaa katika public akazungumza na akawa interested, ukiangalia background yake toka skuli, pengine alikuwa kwenye serikali ya wanafunzi, alikuwa kwenye midahalo, debates na vitu vingine tofauti tofauti, ndivyo vilivyomjenga mpaka akawa na uthubutu wa kuweza kusimama public na akaongea na akaongea vitu ambavyo mtu anakuwa yuko interested kuweza kusikiliza na akawa anaongea vitu ambavyo viko point. Sometimes mtu mzima unasimama sehemu lakini huna confidence.